Bima Pub, urahisi wa maisha.
Like to use this occasion to forward a word of congratulatory remarks to CTI and to TanTrade also. Nafikiri tuwapigie makofi mengi. We feel also we are honored to be with you all in this occasion and feel comfortable. Dar es Salaam is very good, looks like the paradise on earth. So enjoy, everything is here. Basi nikushukuru sana Profesa Kuligeta kwa kazi pia nzuri, namna ambavyo umefanya kazi nzuri pia kwa kushirikiana na CTI. Nikushukuru sana makamu wa kwanza wa mwenyekiti kaka yangu Sufia, lakini nikushukuru sana pia wajumbe wa TanTrade wote, na kipekee nikushukuru sana dada yangu Latifa Hamisi, mtendaji wa TanTrade, kwa kazi nzuri sana ambayo umeendelea kuifanya. Nikushukuru sana mtendaji au mkurugenzi mtendaji CTI mzee wangu Tenga kwa ushirikiano wako mkubwa sana mpaka tumefikia hapa tulipofikia leo. Lakini shukuru sana pia wakurugenzi wa taasisi za serikali, wanachama wa CTI, wenye viwanda wote pamoja na washiriki wa maonyesho haya kwa ujumla, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama nilivyoshasema, nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana. Naiona kazi kubwa ambayo imefanyika hapa, tunaiona kabisa kwamba kulikuwa kuna uongozi, lakini kulikuwa kuna coordination ambayo kwa kweli matokeo yake ndio haya. Wanaomba kwa pamoja kabisa tuwapigie makofi CTI pamoja na TanTrade kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini jambo la pili, unauona uongozi bora, tunaviona viashiria vyote vya uongozi bora. Tuna all the elements of good leadership ambayo iko chini ya hawa viongozi, na hapa sisi tumekuwa kama mashahidi wa haya yote ambayo yamekwisha fanyika. Haya ni maonesho. Wakati nakuja leo pia kulikuwa kuna maonesho mengine ya utalii. Kwa hiyo tukajigawa kidogo, nimeshangaa pia kumkuta hapa facilitator, kwa sababu na yeye pia tulikuwa naye. Kwa hiyo tumejigawa tukakimbizana ili angalau tuweze kufika hapa na tuendelee na haya mengine. Kwanza ni wape salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefarijika sana na maonyesho haya ambayo yamefanyika kwa mara ya kwanza hapa kwetu nchini. Wamenituma niwaambie hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Lakini maonyesho haya yanaashiria nini? Maonyesho haya yanaashiria kwanza kwamba Tanzania kuna viwanda. Maanake tusingalikuwa tuna maonyesho ya viwanda kama Tanzania tungelikuwa tuna viwanda. So this is among of the elements that in Tanzania we have different industries, we have different factories ambazo zimetengenezwa hapa kwetu. Hiyo ni jambo moja la kwanza. Lakini jambo la pili ni ushahidi wa uhai wa viwanda, kwa sababu to have a factory or to have an industry, that's another thing, lakini pia kuwa na viwanda vinavyofanya kazi, that also is another story. Kwa hiyo hii pia inaashiria kwamba Tanzania kuna uhai wa viwanda vinavyofanya kazi, na katika hili niwapongeze sana ninyi washiriki ambao mmekuja kushiriki kwenye maonyesho haya ya viwanda, na katika hili naomba pia mjipigie makofi mengi sana, kwa sababu mmethibitisha uhai wa viwanda. If we take a tour back to history, inatuambia kwamba we had different industries in Tanzania, lakini baada ya miaka kwenda kwenda viwanda vyote almost vikafa. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita inachofanya ni kuhamasisha sera ya viwanda, lakini na kuhuisha vile ambavyo vilikuwa vimekufa ili navyo viwe hai kwa Wa maisha na maendeleo yetu kwa ujumla.
Fortunatus Mhambe ni mkurugenzi wa ukuzaji biashara kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. TanTrade ikishirikiana na CTI ambao ni shirikisho la viwanda Tanzania, tumeandaa maonesho ya Time Expo. Time Expo maana yake ni Tanzania Manufacturing Expo, ambao ni fursa kubwa kwa wenye viwanda nchini, wamekuja kuonyesha bidhaa na huduma zao mbalimbali ambao wanazitoa. Lakini fursa hii imeweza kuwakutanisha pia kati ya wenye viwanda, wafanya biashara, wazalishaji mbalimbali na watoa huduma mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani ya wenye viwanda. Lakini pia katika maonesho haya imekuwa ni fursa kubwa ambapo wenye viwanda wameweza kukutana na taasisi mbalimbali za serikali katika kuhakikisha kwamba wanaweza kupata masuluhisho ya changamoto nyingi ambazo wanazo. Maonesho yalianza tarehe 4 na leo tarehe 6 ndo tunafanya siku yetu ya mwisho na tutafunga muda si mrefu, lakini ni maonyesho yamekuwa na mafanikio makubwa sana. Mafanikio yamekuwa makubwa kwa sababu tumekuwa na bidhaa za mbalimbali, zingine zikiwa za kipekee kabisa. Naona kama umeweza kuzunguka humu ndani ya uwanja, ndugu mtangazaji, umeona baadhi ya bidhaa ambazo hazijawahi kuwa katika maonyesho yote hapa nchini. Kwa mfano pale katikati kuna ile bidhaa ya ndege ambayo ni ndege ambayo inatengenezwa hapa nchini Tanzania katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini pia kuna ubunifu wa hali ya juu kama mfano kuna ile gari ambalo ni la KP. Ni gari ambalo linatumia umeme. Ni magari ambayo ni machache ambayo yatasaidia sana katika changamoto kubwa ambayo nchi yetu inapitia sasa hivi ya mafuta, kutokana na gharama kubwa ambayo nchi imekuwa ikiingia, especially katika swala zima la kutumia fedha za kigeni. Kwa hiyo naomba tu kuendelea kuhamasisha Watanzania katika hii siku ya mwisho, basi waendelee kuja kuangalia maonesho yetu na kuona ubunifu mbalimbali katika maonesho haya ya Time Expo 2023. Asanteni sana.
Mimi jina langu ni Richard Lipumba. Natokea kampuni ya AfriCheck ambayo moja kwa moja ina uhusiano na kampuni ya Airplane Africa. Airplane Africa ni kampuni ya Kichek pamoja na Watanzania ambayo imesajiliwa hapa hapa Tanzania. Hii ni ndege ya kwanza kabisa ambayo imeunganishwa hapa Tanzania katika uwanja wa Morogoro, uwanja wa ndege mdogo wa Morogoro. Ndipo tulipoanzia kwa sasa hivi. Na imefanywa kazi hii ikiwa pamoja na wataalamu wa Kitanzania pamoja wakisimamiwa na wataalamu kutoka Czechoslovakia. Na katika muda mfupi mtakuja kuwaona watakuja hapa ili kuweza kuifungua hii ndege na kuondoka kuirudisha Morogoro kule. Kwa sasa hivi hizi zitaanza kutengenezwa nyingi baada ya kukamilisha mfumo wa vibali na zile test flights za kuruka angani. Kwa sasa hivi gharama hatuwezi kuiongelea kwa sababu kuna swala la test flights, lakini haitakuwa na gharama kubwa na inaweza ikafaa kwa kufundishia ambao wanaziita trainer flights, kwamba ina mikono miwili, mmoja anaweza akawa mwalimu, mwingine akawa ni mwanafunzi. Alafu na inaweza ikatumika kwa kuangalia maeneo ya wanyama pori, kwa sababu haitumii mafuta ya ndege moja kwa moja, inatumia mafuta ya petroli ya kawaida tu ya gari, na inatumia lita 15 kwa saa moja, ambayo ni muda mrefu sana wa flight wa kuendea. Sawa.
Kwa majina naitwa Happy Peter, nimeshiriki hapa nikiwa chini ya kivuli cha SIDO, ni mjasiriamali mdogo nilio chini ya SIDO na TanTrade. Na tunashukuru sana kwa sababu haya maonyesho yameweza kututambulisha na kutuwezesha kutangaza bidhaa zetu. Vile vile tumeweza kujulikana, bidhaa zetu zimeweza kujulikana nje ya hapa na nje ya nchi, lakini vile vile wameweza kutusaidia kushirikiana na kuleta muungano kati ya wajasiriamali wa Tanzania, wafanyabiashara na wale wafanyabiashara wa nje za nchi.
Kwanza kujaribu ile ndege.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.